Naitwa Mofat Mapunda, mwananchi wa kawaida almaarufu kama mwananchi wa kawaida, na ndio ni mwananchi wa kawaida sahihi. Siku ya leo tumekuja katika jukwaa la kodi, yani jukwaa la ni kongamano la jukwaa la kodi na uwekezaji. Kwa hiyo wamekuja watu mbalimbali kuja kukutana, wafanyabiashara wakubwa na nini. Serikali imeleta hii platform ya kukusanya maoni na kusikiza mitazamo ya wadau katika sekta ya maendeleo ya taifa. Siku ya leo tulikuwa tunajaribu, kinachofanyika, zoezi linalofanyika ni jana na leo tuko kwenye kufanya maboresho ya sera za biashara na sera za kodi. Kwa hiyo watu wametoa maoni mbalimbali. Sasa mimi nimekuja kama mwakilishi wa vijana ambao ndio wanaanza kufanya biashara, nikiwa nakuja kuwakilisha kampuni ya Go Technology. Go Technology ni kampuni ambayo inahusika na masuala ya kitehama, kuuza vifaa vya tehama, kompyuta, laptops na kufanya kutengeneza, kudevelop mifumo ya kidijitali kuweza kuingia kwenye maendeleo. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima tuje. Kwa sababu kwa nini tumekuja? Ni kwamba najua hizi platform ni mara chache sana vijana kuingia. Tukiwa tunaamini kwamba hizi sehemu ni watu wazima tu wanatakiwa waje wakae, wasomi sana ndio waje wakae wajadili ili sisi tuweze kupokea. Hii ilikuwa imetokea kwa mara nyingi sana. Nilikuwa natamani kuwashauri vijana wenzangu, pindi inapotokea nafasi kama hii au tangazo kama hili ukaliona kwenye kurasa za serikali, usiogope, fika. Mwanzoni itakusumbua sumbua, lakini unafika. Pia kuomba nafasi ya kuongea inasumbua, ila inatakiwa uendelee kusisitiza kusisitiza kwa kutumia discipline. Watakubali siku watasikiza maoni. Kwa mimi nilichowakilisha hapa ni kuhusiana na hii mifumo ya kodi, kwamba sera imetutambua kama vijana ni taifa la kesho. Hii sera ya kusema vijana taifa la kesho ilikuwa ni kwenye ujamaa. Hii saizi mfumo wa kibepari na dunia ambayo inaenda kwa kasi sana inahitaji nguvu kazi. Ukiangalia takwimu ya nchi yetu, vijana ndio nguvu kazi kubwa na uchumi wa dunia wote unategemea nguvu kazi ambao ni vijana. Ila kwa Tanzania, kwa sababu tumeambiwa ni taifa la kesho, kwa tumelala. Vijana wengi wako sehemu wametulia wakisubiri, ambao wanatumika katika nguvu kazi ya taifa ni wachache ambao ndio active. Sasa unapokuwa na active wachache wakati wale reserve ni wengi wamekaa tu sehemu moja, uchumi wa taifa hauwezi kuwa kwa kasi. Ingawa hapa saizi ukiangalia GDP inaonyesha kwamba saizi mwaka huu tunakuwa kwa kasi ya asilimia 5.5. Kwa asilimia 5.5 kama tungetumia nguvu kazi yote iliyoko chini, tulikuwa tuna uwezo kufika hata asilimia 10 au asilimia 9-8 pale. Kwa hiyo kama tungeweza kuitumia nguvu kazi, sasa tunafanyeje kutumia nguvu kazi? Ni kwamba mifumo ya kikodi na mikopo imekataa kuwatambua vijana, kwa sababu ili mtu aweze kupata mikopo lazima awe na asset zisizohamishika ikiwemo mashamba, nyumba. Kumbuka kijana ni graduate, ametoka kusoma masomo, anadaiwa mkopo wa serikali, amejaribu kujikusanya kusanya kidogo, anataka afanye biashara. Sasa mikopo mikubwa kwenye mabenki inakataa kumkopesha kwa sababu wanaamini kwamba hana asset. Hiyo ni mindset ya kuamini kwamba ni taifa la kesho. Tuko tunaomba sasa maboresho yawepo kwenye hizi sera, iweze kumtambua kijana mwenye wazo lake na mradi wake, mwenye mikataba mikubaliano ya supplier na yeye kama distributor, waweze kuweza kukubaliana kutumia mkataba ule tu kijana aweze kupata mkopo. Lakini pia kuna mifumo ya kibima. Hii mifumo ya kifedha ikishirikiana na mifumo ya bima ina uwezo wa kumkopesha kijana, kwa sababu kunakuwa kuna bima pale ya insurance ya ile ya mkopo. Kwa hiyo inaweza ikasaidia vijana wakaingia kwenye kufanya kazi. Lakini kwa sasa reserve power ambao ndio hawa vijana wameshindwa, wamekata tamaa, wako wanabeti na wengine ndio wanakunywa visungula ili kujifariji, kujipunguza stress, tukiamini kwamba msimu ujao ndio watakuja kuingia field. Disaster na warning, ningependa kutoa tahadhari kwa serikali. Kwa vijana ambao tumewaweka pembeni wanakunywa tu kule, na hivi vidude vyenye vinakunywa saizi pombe vikali vinaenda kuharibu sana figo. Miaka 10 ijayo serikali itatumia gharama kubwa sana kwanza kuuguza hawa nguvu kazi, ambapo haitakuja kuwatumia, itabidi wawe mzigo wake. Haiwezi kuwaua, itabidi wauguze. Sasa gharama kuja kwanza kuwauguza vijana ambao umewatia pending huku kwa kuwanyima nafasi ya kutumika ili waweze kunywa hivi vipombe vikali tu wajifunguzie stress, ni disaster baadaye. Kutatokea tena pia gharama kubwa ya uendeshaji wa maisha katika taifa letu. Kinachopenda kukiomba serikali ijaribu kuwapokea vijana na kuwatumia. Sio unaoajiri tu wanatokea kwenye learning institute kwa mfano vyuo na nini. Hapana, kuna vijana wana nguvu, ni nguvu kazi, wana uwezo wa kufanya kazi, miradi ya kusafisha mitaro, wanaweza kufanya shughuli za maendeleo nyingine nyingi sana. Vijana wana nguvu na wako tayari kujitolea. Najua watu wengi wanatuaminisha kwamba saizi changamoto ya ajira, vijana wa Tanzania hatuhitaji ajira, vijana wa Kitanzania tunahitaji kazi. Sisi tupe kazi. Kuna vijana wanaweza wakaja wakafanya kazi ya media, kuna vijana wanaweza wakaja wakafanya kazi ya kusupply, kwenda kufanya kazi hata kutunza mazingira. Saizi kwa mabadiliko ya tabia nchi, haihitaji CV ya kukaa darasani kusoma, inahitaji moyo wa kujitolea na utayari. Vijana wako tayari, ila changamoto ni kwamba zile fursa zinamilikiwa na makampuni wakitaka kuajiri watu wenye CV na vinginevyo, sometimes wana haya hata watu wengine.
Kutoka sehemu mbalimbali. Mfano saizi hata sekta ya umachinga tu wanafanya Wachina. Sasa ukija kukuta Mchina katoka huko anakuja kufanya shughuli ambayo ilitakiwa ifanye kijana wa Kitanzania, hii ni problem. Kweli tumefungua fursa, tunataka nchi isogee mbele, lakini kwa kuilaza nguvu kazi husika na kuamsha nguvu kazi nyingine kwa kuzani kwamba ndo zitatufaa, tunaenda kuingia matatizoni. Naomba kuwahamasisha vijana wenzangu, changamoto zipo ni nyingi, lakini tutoke tuingie kwenye fursa. Makongamano kama haya tuje tujitokeze, tuweze kuwasaidiana kuipigania hizi sera zibadilike, ziweze kututambua vijana kama taifa la leo, na ndio tunaotakiwa tutumike kama nguvu kazi. Iondoe ile mindset ya kuamini kwamba vijana ni taifa la kesho. Kwa kuamini kwamba vijana ni taifa la kesho, it means tunabidi tubaki tumelala. Hatutakiwi kulala. Wake up guys, tunatakiwa tutoke kwa pamoja kwa heshima na kushirikiana na serikali na tujitolee kufanya shughuli zote za maendeleo ya jamii ili tuweze kuinua uchumi wa taifa letu. I wish you all the best.